Mzozo mpya unaonekana kutatiza ukamilishwaji wa ujenzi na matumizi wa bwawa la Karimenu la shilingi bilioni 24 katika eneo la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu. Na haya ni baada ya wakazi wa eneo hilo kutishia kuliharibu kwa kile wanasema ni serikali ya kaunti kuchelewesha fidia yao. Wakazi hao wa vijiji vya Kiriko, Gathanji na Iruri wanasema kuwa bwawa hilo limekuwa chanzo cha masaibu yao tangu lijengwe katika ardhi yao. Wanasema licha ya baadhi ya kutolipwa kikamilifu katika awamu ya pili ya mradi huo, wakazi wengine ambao hawakukuwa katika orodha ya awali ya watu walioathirika baadaye waliombwa kutoa ardhi yao ili kuweka kingo za bwawa hilo. Wameipatia serikali makataa ya siku 7 kuwalipa fidia, la sivyo watayafungulia maji yamiminiwe mitoni ili waweze kuendelea kuishi kama kawaida katika mashamba yao.
Kenye naweza omba serikali ni kuja ifungulie hii maji iende, maji irudi kwenye ilikuwa, ili tuweze kulima mashamba yetu, na kama sio hiyo watulipe pesa yetu kwenye hawajatulipa, kwa hawajatulipa, tuendelee tuondoke kwa hii maji.
Hii damu inatu affect zaidi kwa sababu imekuja, hii maji imekuja mpaka nyumbani, iko chini ya nyumba. Tukiangalia tunaona kama iko na upande ya chini ya nyumba, kwa sababu imepanda sana, na hii chakula sisi tu hawezi pata kwa sababu ya hii damu.
Shida tuko naye hapa ya hii maji imekuja, iko karibu na boma hapa. Hata choo yangu iko na maji, iko karibu kujaa maji. Na mimi ninakuwa nikienda huko kwa Athi Water kuwaambia wakuja watuondolee hapa, na sijui vile wanatufikiria. Mimi naomba hata CS wa maji akuje hapa, wewe mwenyewe aone hii mambo tuko naye hapa. Tuko na shida mingi sana.